Vuta pindo uhuni ni kuchakalika na masongo mbingo. Nashukuru Mungu na kimbizana kupata bingo, bila kusahau wale malago kwa mama madingo. Jeshi la sio makuzi, kila kitu cheusi la sio baguzi. Naona nikilegeza watajipa maamuzi. Sasa sio jina tu mpaka uso nawekewa mbuzi. Ni upanga na akili za mchana.
Asante DJ, asante DJ. Ukimwona Mfaume siku za kawaida waga anapenda kusmile. Leo imekuja sura ya kazi. Ina maana usiku wa deni haukai kufanyaje? Mko tayari siku ya kesho? Haya, boxers please get ready to go to the hii inaitwaje kwa Kiingereza? To the scale, yes. Get ready to go to the scale. Please undress, but don't take everything out because we are live on TV now, you know. Just a few things. Mfaume naona sura ya kazi leo hataki kucheka na mtu. Tayari kesha saula anataka kufanya kazi tu. Haya, tunaanza hapa na mpinzani wake Kudakwache Band kwenye mzani. Kudakwache kwenye mzani ana kilo ngapi hapo?
The boxers, they proposed to fight for middleweight, and now Kudakwache get 77 kilograms.
Kilo 77 anashuka. Haya sasa, mapafu ya mbwa kwenye mzani, unaita scale, kwenye scale. Mapafu ya mbwa kwenye scale. Vipi huko?
Mfaume 75 kilogram, weight 75 kilograms. Pambano lipo.
Jamani, pambano lipo. Nikisema kilo nisikie she. Kilo, kilo, kilo. Chuma kipo hichi hapa. Haya, tusogee mbele kwanza, tu face off kabla tuanze mazungumzo. Tuangaliane, mko tayari kupambana siku ya kesho? Malawi versus Dar es Salaam. Haya, Mfaume acheki na mtu. Anataka kuua mtu sasa hivi. Asante sana, nyanyua mikono juu. Pambano ulipo, makofi mengi sana kwao. Turudi nyuma kidogo kwenye kimvuli. Mtu asije akasema ametoka ngeli nini malingelenge kwa sababu kwa hamna nani. Sawa. Tunaanza shughuli. My friend all the way from Malawi, Mr. Kudakwache Band. First of all, welcome to Tanzania. And what do you have to say about Tanzania and your opponent, Mr. Mfaume Mfaume? You can speak any language. I understand all the languages in the world.
Okay, I am film the supporter. I give him the morale. She's a good. Don't miss the fight. You come, I show you the good fight. Name Mfaume Mfaume. Iwewe tomorrow I destroy you. Unashika pabaya.
Mapafu ya mbwa umeambiwa umeshika pabaya. Anaona hata sema umegusa pabaya, lakini ndio umeshika pabaya. Alafu maneno mengi aliyosema sema wewe mtoto mdogo tu. Kwanza ngumi huwezi, ndio kasema.
Bwana, mambo vipi? Najua mmenimisi muda mrefu sana. Na sio mimi tu, yani kurudi kwangu mimi, kurudi kwa Azam ina maana burudani ni ile ile. Yaani Mfaume kama Azam TV tu, burudani kwa wote. Mimi sipigani ngumi, mimi nacheza ngumi. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba nimefanya maandalizi ya kutosha na nipo serious kweli. Takriban zaidi ya miaka miwili na au mitatu nilikuwa nje ya ring, lakini Azam amerudi na Mfaume amerudi. Huyu ameongea Kiswahili kwamba nimeshika pabaya. Kesho atanitafsiria nyimbo ya msanii mpya, jina kidogo limemtoka. I love si Doneto, si Toneto. Nini kwa Kiswahili maana yake?
Akutafsirie. He's saying tomorrow is going to beat you until you become a translator of the latest song in Dar es Salaam that says I love you. And you say to him in Swahili what I love you means. That's what he's saying.
He's talking impossible. I beat him. She can do. I can beat it.
Ameongea kichangani lakini kwa juu juu kasema unaoongea wewe ni sawa sana movie ya Tom Cruise Mission Impossible.
Yaani kwanza mimi nimwambie kitu kimoja. Umeona watu wote hawa? Umeona ile jua lilivyokuwa kali? Wewe unafikiri mimi nitakuchekea kesho? Jua lilivyokuwa kali.
Ameelewa.
Hapo tumetoka mbali. Kuna wanangu hapa wanaendesha mapikipiki, wengine nimewaona bahati mbaya wamechubuka chubuka wameumia. Unajua mimi nawalipa nini? Mimi sitapata senti. Ila kipigo cha kesho.
Hatari sana.
I think you understood what he said. Eh? He said all these people, he's in debt to beat you, only to beat you.
Okay, the people, it is not playing boxing beer. This is the supporter. Muling is you and me. You can you see my hand, you can talk you.
Kwa kifupi anasema hawa wote wanaishia nje ya ulingo, ulingoni mtakuwa mtu mbili, wewe na yeye, na wa kwanza kuomba poo atakuwa wewe.
Bwana, mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Huyu jana kaniita she. Hata kama kweli sijaenda elimu ya juu nisijue she maana yake nini.
Kweli
Ina maana akatutukana sisi kama wanawake, au sio? Mimi niwaombe kitu kimoja hapa tulipokuja kupima, tukizunguka tu upande wa pili ndio sehemu ambayo kesho huyu atakapozima, atakapoamkia ICU atatutafsiria. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, promoter Meja Simuyu chini ya promotion ya Peak Time, tiketi zipo, wameshatangaza. Tujae tuonyeshe ukubwa wetu wa Knuckles, tuonyeshe ukubwa wetu timu Mfaume Mfaume. Najua timu Mfaume sio Knuckles tu peke yake, wengine mmetoka Dodoma wapi wapi. Ila niambie kitu kimoja, Azam TV wamerudi. Inakuwaje leo bondia au sio bwana, unakuja na watu zaidi ya hata 50,000 20,000, alafu unakuja kupima pleni? Wadhamini ndio wakati wenu sasa hivi. Azam amerudi, sisi tuishi maisha mazuri na kesho na kesho kutwa mashabiki zetu wakikwama, tunajua tunawasaidia vipi.
kabisa.
Bwana, kesho tujaze uwanja. Mimi siongei sana. Japo nauma right inatoa damu.
Asante sana.
Amalizi.
Jabu inauma, right inatoa damu na mwisho hilo.
Bwana, ngumi zitaanza saa 8 mchana kamili. Kutakuwa na mapambano mengi na sisi wengine tupate nafasi ya kucheza mwisho mwisho, tujitahidi kuwahi saa 8 mapema. Kutakuwa na juisi, maji, kutakuwa na vyakula. Ikiwezekana lunch nyumbani usije, usile ule hapo hapo.
Jambo hapo.
Asanteni sana kwa support, nawapenda sana. Ila huyu kesho inshallah.
Nikisema kiwa nisikie nini? Kiwa? Kiwa? Mfaume mfaume, makofi